Nakubariki kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mungu amenipa neema ya kusema maneno haya, kwa maana wakati umekwisha, wakati ni mchache. Kwa hiyo neno hili ni kwa ajili ya kanisa, lakini kwa ajili ya yeyote ambaye kwa namna moja ama nyingine ni mwanadamu, basi maneno haya yanakufaa wewe. Tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kibali na neema ambayo umenipa mtumishi wako mwanao kwa damu ya mwana kondoo kusema maneno haya na watu wote ambao wanapata neema ya kusikia sauti hii, video hii, mahala popote walipo. Ninaomba nguvu zako za kuwageuza na kuwabadilisha na kuwasaidia iwe juu yao kwa damu ya mwana kondoo. Majina yangu naitwa Pastor Emmanuel Chatanda na namtumikia Mungu hapa hapa Tanzania. Watu wanapenda kuniita mhubiri kijana. Ukinitafuta kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook unanipata kwa jina hilo, na YouTube vile vile unanipata kwa jina hilo. Kwa hiyo Mungu amenipa neema ya kushare yale ambayo aliniambia wakati ninaomba siku hizi za karibuni hapa, nami nataka kushare pamoja na wewe mpendwa unaisikia maneno haya. Kiama imekaribia, kiama imefika, hatuna muda tena wa kupoteza. Maneno haya ninaongea nikiwa na moyo uliopondeka sana. Kwa nini? Kwa sababu hata yeye ambaye anataka niyaseme, moyo wake umejaa huzuni nyingi. Kiama imekaribia, kiama imefika. Yesu Kristo anarudi wakati wowote, muda wowote, lakini kinachomkawilisha ni kwa sababu ya watu, huzuni alionayo juu ya watu, uchungu alionao juu ya watu. Watu hawaeleweki, wanataka nini katika maisha haya. Ndio maana sasa ni vizuri ukaona haya mambo ya muhimu. Kwa hiyo nitasoma maandiko kwa ajili ya kutengeneza msingi, ndipo niongee yale ambayo unatakiwa kusikia. Kitabu cha Mathayo sura ya 24 ule mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga, ndipo watakapokusanyika tai. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza, na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbingu zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Kwa hiyo ukiwa na muda unaweza ukaenda kusoma maneno hayo, lakini sasa hebu ona yale ambayo Bwana anataka usikie. Kama wewe ni mtu wa rohoni, Kweli kweli, kaa na Mungu sirini na rohoni pia. Utakuwa unaelewa kuwa muda wa kurudi Yesu Kristo umebaki mchache sana. Yaani tuseme umekaribia kabisa. Hakuna tena muda mwingine wa kupoteza. Hakuna tena muda wa kusubiri. Au niseme kabisa muda umekwisha. Yesu anarudi muda wowote. Baki muda mchache sana. Muda mchache kweli kweli, kanisa litanyakuliwa na hukumu ya huu ulimwengu itatolewa. Kwa maana unaona kile kitabu cha Waebrania sura ya 10, Waebrania sura ya 10, mstari ule wa 30, neno la Mungu linasema, maana twamjua yeye aliyesema, kupatiliza kisasi juu yangu mimi nitalipa, na tena Bwana atawahukumu watu wake. Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo watu wa Mungu, wakati wa hukumu ya ulimwengu huu umekaribia, na ili mradi wewe ni mwanadamu tu, basi haya maneno yanakuhusu sana. Muda wa parapanda kulia umefika, lakini swali la kujiuliza, je, umejiandaaje? Hebu tumia muda kujitazama, ujitazame matendo yako. Je, Yesu akirudi utaenda alipo yeye au mwisho wako utakuwa vipi? Mbona rohoni Yesu Kristo anatoa machozi? Narudia tena, ukitazama rohoni Yesu Kristo ana huzuni. Yesu Kristo anatoa machozi sana kwa ajili ya kanisa lake, lakini kwa ajili ya watu wote. Mbona katika makanisa mambo yanayofanyika hayampendezi yeye? Mbona katika makanisa inaonekana watu hawapo safi? Yesu akiwatazama anaona hawapo safi. Mbona wewe uliyeokoka unaishi maisha ya kama mtu ambaye hajaokoka? Kuna mtu umeokoka, lakini ili upate mali, upone labda magonjwa yako, uwe na nyumba, lakini kuishi maisha matakatifu hutaki. Unataka kupata mali tu, unataka kupata magari tu, unataka kupata nyumba. Ukweli ni kwamba huu sio msingi mama wa kuokoka na kuwa kanisani. Yesu anataka matendo yetu yawe sawa ili tufike alipo yeye. Lakini mambo sasa yamebadilika. Watu wanataka vitu lakini hawataki lile ambalo Yesu analihitaji. Mhubiri, mbona unawadanganya watu? Mbona unajichua? Mbona unaangalia picha za ngono? Mbona unazini, unafanya uasherati? Mbona unawaibia watu? Enyi binti za kanisani mnaosema mmeokoka, mbona mnatoa mimba kwa siri? Mbona mnagombaniana waume na waume za watu mitaani? Enyi vijana wa kiume, mbona mnamfanya Yesu atukanwe kwa matendo yenu? Wazinzi nyie, waasherati, waongo, natenda mambo yasiyofaa. Na kukumbusha Wagalatia 5 ule mstari wa 19 imeandikwa, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba Watu watendao mambo ya enzi hii hawataurithi ufalme wa Mungu. Ni dhahiri kabisa ukijitazama kwa ajili ya matendo yako unayoyatenda, wewe mwenyewe unajua kabisa kama Yesu akirudi leo huwezi ukabaki, huwezi ukaingia alipo yeye. Yesu anataka mtubu. Yesu anataka tutubu, anataka mtubu. Yesu anataka mtubu. Yesu anataka mtengeneze mienendo yenu, kwa sababu kiama imekaribia, kwa sababu kiama imefika. Amka, utubu. Mungu hataki upotee. Mungu anataka ugeuze nia yako, umrudie yeye. Anataka uwe yule ambaye yeye anataka uwe. Achana na kuwaza mali ukiwa kanisani. Achana na kuwaza nyumba, magari, fedha, utajiri. Hayo mambo ni yanapita, ni mambo tu ya muda, ni mambo ambayo tutayaacha hapa hapa, hayatufaidi kitu chochote. Lakini la maana ni uweze kufika yeye ambapo yupo, na namna pekee inaweza kufanya ufike alipo yeye ni maisha ya utakatifu. Angalia ulipoteleza, tengeneza, tengeneza na Bwana. Na kama hujaokoka, hakuna muda mwingine wa kumpa Yesu maisha yako. Muda ni huu. Unatumia nguvu kubwa kutafuta mali, unatumia nguvu kubwa kujenga nyumba, unatumia nguvu kubwa kujenga familia yako, unatumia nguvu kubwa kulisha mwili wako, lakini hayo yote unayoyafanya hayana faida yoyote. Utakufa na utaviacha hivyo vitu vyote hapa hapa duniani. Lakini je, baada ya kufa hukumu yako itakuwa ni nini? Waebrania 9:27 anasema kwa maana mwanadamu ameandikiwa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Sasa je, baada ya kufa hivyo unavyovitaabikia utawaachia watu wengine, wewe utaenda wapi? Hukumu yako itakuwa ni nini? Ni vizuri ukaamua kumpatia Yesu maisha yako, akugeuze, akufanye kuwa mtu mwingine. Viache hivyo vitu unavyovitaabikia. Achana kiburi cha uzima, achana na kutaabikia mali na fedha. Waza baada ya kufa maisha yako yatakwenda wapi? Utakuwa mtu aina gani? Utafika wapi? Yesu anataka kuona unaokoka. Yesu anataka kuona unakuwa miongoni mwa wale ambao wataingia mahali ambapo yeye yupo na kuishi pamoja na yeye. Kwa hiyo kanisa, amkeni. Acha kabisa mchezo, hatuna muda wa kupoteza. Muda umeisha, muda umeisha, kiama imekaribia. Popote usikiapo maneno haya, geuka nia yako, mwamini Mungu, anza kuishi tena maisha matakatifu. Kama ulianguka, tubu, mwambie Bwana, nahitaji unipe neema yako, nataka kuwa yule ambaye wewe unataka niwe. Na ujilinde, ujitunze, kataa udhalimu, kataa uovu. Mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Usikubali kumkosea Mungu, usikubali kutenda dhambi, usikubali kwenda kwenye shimo ambalo watu wengi wanaenda. Neno la Mungu linasema njia iendayo upotevuni ni pana na wanaoenda ni wengi. Wengi wanashona kwenda njia iendayo upotevuni na wapo makanisani. Ni hasara kweli kweli kuokoka na kumwamini Yesu na ukawa katika nyumba yake, lakini bado ukaishia upotevuni, ukapotea. Ninakusihi sana sana, muda umeisha, geuza nia yako, anza tena kuyaishi maisha matakatifu. Jilinde, jitunze uwezavyo, vumilia kwa kipindi hichi kifupi. Shetani ni mwongo, shetani ni baba wa uongo. Anaonesha kana kwamba kuna amani, lakini watu wa Mungu, hakuna amani, hakuna amani yoyote, hakuna amani yoyote. Muda umeisha, muda ni mchache, muda ni mfupi kweli kweli. Kiama imekaribia. Na kuombea Baba, mtu huyu anayesikia maneno haya, umpe neema ya kugeuka, umpe neema ya kugeuka, umpe neema ya kugeuka, mpe neema ya kugeuka kwa Mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, mpe neema ya kugeuka akutumikie tena. Achia utakatifu ndani yake, vua yale mavazi ya uchafu aliyokuwa ameyavaa, weka mavazi masafi ambayo yatakutukuza wewe Mungu na kumfanya huyu mtu apate tiketi ya kukuona wewe Mungu milele. Kwa asiyeokoka yeyote unaisikia maneno haya, tamka maneno haya kwa imani popote ulipo. Unapiga magoti, fumba na macho yako, unainua mikono juu, nami ninakuongoza uyarudie maneno haya. Sema: Bwana Yesu, nimesikia maneno haya na ninakubali kwamba wewe ni Mungu. Naokoka kuanzia leo. Ninaomba uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na unipe neema ya kuishi maisha haya ya wokovu mpaka siku ile ya mwisho ambayo utarudi au utanitwaa au utanitafariki na nije ulipo wewe. Kwa neema yako nakusihi na ninaomba, amen. Ubarikiwe sana. Neema ya Mungu iwe juu yako. Asante sana.